Wakiwa kwenye viwanja vya polisi Nzega mkoani Tabora, wananchi hawa wanasema licha ya kuendelea kuelezwa maneno yasiyo na vitendo na CCM, ni jambo lililoko wazi kuwa CCM imeshindwa kusimamia uwiano wa kinachotoka serikalini kwenda kwa wananchi na kinachotoka kwa wananchi kwenda serikalini, na ndiyo sababu sasa wanataka mabadiliko.
Kwa nini wameshindwa kutekeleza ilani yao ya Chama cha Mapinduzi na hivi sasa wanaomba ridhaa ya kuongoza tena? Moja. La pili, kwa nini wanatubagua Watanzania kwa ajili ya kutoa huduma? Kwenye kulipa kodi, anayolipa kodi mtu wa Dar es Salaam kwa kununua vitu dukani na huku vijijini ni sawa, lakini huduma unabagua. Kule mjini mtu akikaa ndani anapata kila kitu, atapata umeme, maji. Sisi huku vijijini maji mpaka uamke ukayafate, na ukiyafata sio safi na salama. Na waomba Watanzania wawe na imani na viongozi wa UKAWA kwa sababu wana nia ya dhati kuwatetea haya wanayoyasema.
Wao wanapokuja wanataka kodi zetu, wanakuja kwa fosi, na isitoshe saa nyingine wanakuja na maaskari na bunduki na nini kutaka kodi. Lakini sisi tunapohitaji mahitaji, mfano dawa hospitali, ukienda unaambiwa dawa hakuna. Kwa hiyo kwa hali hii tunahitaji mabadiliko.
Mwalimu amepunguziwa haki zake za msingi, kupewa mshahara mzuri na kupandishwa madaraja ili kumvunja moyo asifundishe watoto wa masikini ambao hawana fedha waendelee kuwa wajinga. Mwalimu zamani alikuwa anaheshimika, lakini leo heshima ya mwalimu haipo, kila anapopita ni madeni. Sisi kama UKAWA tumekuja na sera, mwalimu awe na maisha mazuri kuliko mtumishi yoyote. Ndiyo maana rais wetu mtarajiwa ambaye tunasubiri kumwapisha baada ya uchaguzi tu tarehe 25 anaendelea kusema elimu, elimu, elimu.
Katika maeneo mbalimbali ilikofanyika mikutano ya kunadi sera zilizoko kwenye ilani ya UKAWA, baadhi ya viongozi wanaounga mkono vuguvugu la mabadiliko wamesema licha ya changamoto zilizopo wataendelea kusimamia mabadiliko na kuwaeleza Watanzania maovu yanayoendelea kufanyika chini ya CCM.
Wamekazana kwamba Lowassa, Lowassa. Hivi escrow Lowassa alikuwepo? Lowassa alishatoka serikalini miaka 8 imepita. Na sisi tukiingia, kazi ya kwanza ni wale wote ambao wameiba hela za nchi hii wameweka nje warudishe. Yeye si anataka kunyang'anya mashamba ya halali? Sisi tunataka waliotuibia hela zetu ambazo wameweka huko nje, huko Ulaya, huko Uswizi, tunataka warudishe hiyo hela. Ndio kazi ya kwanza.
Watanzania wamepigika kwa miaka mingi. Tuna imani kabisa kwamba wale ambao wanatuona sisi ni malofa na wale ambao wanatuona sisi ni wapumbavu na wale ambao wanatubeza kwa umasikini wetu ndio wasababishi wa ulofa, upumbavu na umasikini wetu. Kwa kutambua ukweli huo, tuliona tuna kila sababu ya kuunganisha nguvu kama Watanzania. Ndio sababu leo katika ujumbe wetu mkubwa kwenye UKAWA ni umoja.
Mgombea urais wa vyama vinavyounda UKAWA Mheshimiwa Edward Lowassa, baada ya kufanya mikutano katika majimbo ya Igunga na Sikonge, akamalizia mikutano wa mwisho kwa kuendelea kumwaga sera kwa wananchi wa jimbo la Nzega.
Bado siku 49 utaamua hatima ya nchi yako. Bado siku 49 utaamua ulale kitanda cha namna gani pale hospitalini. Bado siku 49 utaamua ule mlo mmoja au milo miwili au milo mitatu. Na kuomba utafakari vizuri sana, uangalie nyuma, toka umezaliwa, toka chama cha TANU kimetawala na CCM, nini umepata wewe katika maendeleo yako? Jipime, uamue, unahitaji mabadiliko au huhitaji mabadiliko? Utaendelea hivi mpaka lini? Kwa nini uendelee kuwa mwoga kwa hatima ya taifa lako? Jipime, uamue, ufanye uamuzi wa kupiga kura. Tupe kura yako tukafanye mabadiliko.
Mchaka mchaka wa kunadi sera za UKAWA unaendelea jijini Dar es Salaam.
Kutoka Nzega mkoani Tabora, Asraji Mvungi, ITV.